Info 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Msanii kutoka nchini Nigeria anayejulikana kama Asake ameingia kwenye shutuma na lawama za watu wengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha anodaiwa kuwa ni babake akitangatanga barabarani na kuwa ombaomba. Ni video ambayo imewashtua watu wengi na Asake amepokea lawama za wadau mbalimbali, mashabiki wakimlaumu kwa nini imekuwa hivyo. So video hiyo ambayo inamuonesha huyo mzee ambaye anatajwa kuwa ni babake anayefahamika kama Odunsi, inasemekana hana makazi ya kuishi huku akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi, jambo ambalo limepelekea kutoka hadharani na kumuonesha na kumuomba msaada Asake na wanajamii wengine. So ukimwangalia vizuri unaweza ukaona huyo mzee amepata stroke kwenye mkono na mguu, unaona hata anavyotembea. Lakini katika video hiyo ambayo imeambatanishwa na taarifa nyingi, mzee Odunsi anasema mara ya mwisho kukutana na mwanawe Asake ilikuwa mwaka 2022, huku akimuomba msaada wa kifedha kijana wake ambaye hivi sasa anaishi maisha mazuri ya kistaa na mafanikio makubwa kwenye muziki duniani. Taarifa kutoka nchini Nigeria zinasema mzee huyo aliitenga familia yake wakati kina Asake wanakuwa, jambo ambalo limempelekea kijana wake kutopokea simu za kutomjali kama anavyomjali mama yake mzazi. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinakinzana na hizi taarifa za baba kuitenga familia. Kuna taarifa ambazo zinasema mama yake Asake alimtenga mtoto, alimtoroka babake. So baba alikuwa kama baba na mama kwa Asake, alimlea toka utoto, na baada ya kupata umaarufu ameanza kumjali mama, na mama ndo anakula matunda ya muziki na mafanikio ya Asake sasa hivi. So migogoro na mijadiliano yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila pande zikiweka pande, kila mtu akiweka pande zake. By the way, wengine wakimtetea Asake na wengine wakimtetea mzee Odunsi. Wewe mtazamo wako ni upi? Unadhani ni kweli Asake atakuwa amemtelekeza baba yake au ni story tu kama ambavyo tunazionaga kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia nataka uniambie mtazamo wako, nadhani ni kwa nini wasanii wengi wa kiume wanakuwa hawako sawa na baba zao? Niandikia hapo na nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Info 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.